Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni na Ticha Zungu, ada utalipia ukishajua Kiingereza. Tujifunze kuhusiana na sentensi za takuwa kwa Kiingereza. Sentensi za takuwa ni sentensi zenye neno takuwa. Mfano, paka atakuwa anamkimbiza panya, kuna takuwa hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba, kulingana na sentensi yetu hiyo neno takuwa Kiingereza ni will. Na inasomeka hivyo hivyo will. Na neno kuwa kwa Kiingereza ni be na linasomeka be ila linaandikwa be. Na kukiwa na will na be kwenye sentensi tunaongeza ing kwenye kitendo mkimbiza. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka will be anamkimbizaing panya. Kuendelea kujifunza, download aplikesheni ya Ticha Zungu. Kupitia aplikesheni utashiriki darasani mtandaoni kwa njia ya masomo ya video. Pia utakuwa ukiongea Kiingereza moja kwa moja na mzungu ukisaidiwa na Ticha Zungu kila siku. Pia utajifunza maneno yote ya Kiingereza anayoyajua mzungu. Utajifunza mbinu za kutamka hayo maneno na kuyakumbuka. Mafunzo yote hayo ni ndani ya miezi 3 na utafanya muda wowote siku yoyote unapopata nafasi, yani unasoma kwa ratiba yako. Mafunzo yetu ni kwa ajili ya watu wote, kigezo ni ujue lugha ya Kiswahili. Ada ni 100,000 na utalipa ukishajua Kiingereza kwa ufasaha. Ila kwa mwanzo, kutokana na gharama za uendeshaji wa aplikesheni tunazoingia, utatakiwa kulipia 10,000 tu kwa mwezi kwa ajili ya kumnunulia bando Ticha Zungu.